Silvia bana, ulivyoongelea hapo habari ya majaribu ni mtaji kama ulivyosema, na mimi nimekamata jambo moja hapa la thamani ambalo nataka nimdokeze mtazamaji wa Hebron TV.
Yeah.
Sisi tunajengwa katika misingi ya imani hapa, na baba yetu amekuwa akitupa mafunuo mengi ambayo yanatujenga sisi pia.
Sawa.
Umeona, hilo ni jambo la thamani sana.
Mhm.
Ulivyoongelea habari ya majaribu kwamba watu wanaogopa kuja huku kwa Mwokozi wakisema ni taabu na mateso. Mwimba tenzi sasa katika tenzi namba 117.
Mm.
Unajua tenzi namba 117 inaitwa Tufani Ijapovuma.
Ndio. Inapo.
Umeona? Kwa hiyo mtu unaweza ukawa unapita kwenye majaribu, taabu na mateso kadha wa kadha, lakini Silvia, hilo ni jambo ambalo ni la kumshukuru Mungu kama anavyotufunulia Yakobo mahala fulani.
Sawa. Mhm.
Sasa huyu mwimba tenzi bana, kuna mahali katika ubeti wa pili pale anasema hivi, pengine kuna taabu hiyo inanisogeza kwake, na ijua si hasira, ni ya mapenzi yake.
Kweli. Sawa.
Huyo ni mwimba tenzi anatufunulia kwamba hivi kuna baadhi ya mambo yanaweza yakawa yanakuja kwako kama taabu, lakini hiyo taabu unakuwa unayajua hayo ni mafunuo ya Mungu kwamba anataka nisogee kwake, kwa sababu Mungu alituambia hivi, mjapopata hizo mali na kuwa na vinono basi msinisahau.
Mhm. Yes. Mapenzi yake. Mhm.
Kumsahau Mungu kunaponenwa pale sio kwamba kumwacha kabisa na kuenda njia nyingine, hapana.
Mm-mm.
Unaweza ukawa huko huku kwake, lakini una njia zako nyingine za kijanja. Ulikuwa unakuja hapa majuma yote ya kiunabii, ulikuwa unakuja ibada za ukombozi na uponyaji, lakini baada ya kukupa vile vinono unaanza kuja ibada ya ukombozi na uponyaji mara moja moja, huko ndo kumwacha.
Yes, yes. Yes. Yeah, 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 yeah.
Sasa hayo majaribu yanapokuja basi hayaji ili kutumaliza sisi kama Wakristo, yanakuja ili kutuimarisha.
Mm. Yes. Kweli kweli.
Ndio mwimba tenzi sasa hapa anavyotufunulia kwamba pengine kuna taabu yanisogeza kwake, na ijua si hasira, ni mapenzi yake, kwa sababu Biblia inatufunulia kwamba hivi Bwana huwa ana tabia ya kumrudi, yani baba huwa ana tabia ya kumrudi mwanae.
Mm. Yes. Mhm. Mwanae. Mm.
Huko kurudiwa ndo kupewa hayo majaribu ili usogee karibu yake.
Kweli.
Hilo ni jambo la thamani sana. Kwa hiyo kama kuna mtu anatamani kuokoka na kumpokea Bwana Yesu,
Kwa hiyo wewe ulifinywa, Bwana alikufinya, ndio maana leo hii uko hivyo ulivyo.
no, no. Sisi nishakwambia Silvia, mimi nina damu ya Kiebrania.
Eh, tumishi.
Mimi unajua hivi Biblia inatufunulia kwamba hivi, Biblia inatufunulia inatuambia kwamba hivi ukiwa safi, mimi hapa kama mzazi nikiwa safi na mke wangu akiwa safi, anayezaliwa mtoto pale naye ni safi.
Sawa.
Ina maana mimi nilikuwa nimezaliwa nikiwa safi kabisa. Ndio maana nakwambia mimi ni Mwebrania katika utu wa ndani. Silvia, mbona unielewi? Eh? Sio kwamba nilipigwa tena majaribu, mambo yalinipiga ndio nikahamia huko kwa Bwana Yesu.
Oh, haleluya.
Mimi nimeokoka si kwa sababu nilipigwa na mambo. Unajua hii inanenwa.
Oh, ah, kwa hiyo umeokoka kwa sababu baba na mama wameokoka.
No, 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 no. Mimi sina wokovu wa kimapokeo. Mimi sina wokovu.
Ah, okay, sawa.
Kuna wokovu unaitwa wa kimapokeo, ya kwamba unaenenda kwa ajili baba anaenda, lakini mimi sio hivyo.
Okay, fine. Haya, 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 haya. Sawa.
Mimi hapa kwa moyo wangu wote nimeokoka kutokea katika utu wangu wa ndani, kwa sababu naijua hii thamani ya wokovu.
Sawa.
Kwa sababu Silvia, hii inanenwa. Unajua kitu kinenwa kwamba ni neema. Hii ni neema.
Yes. Yes.
Upewi kiwepesi wepesi.
Sawa.
Iko na watu wanaisikia, lakini ukiona umepewa na umesimama imara, hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu, kwa sababu kuna taji kule mbinguni.
Yeah. Amen.
Kitu kinachofanya tunang'ang'ana kweli kweli ni kwa sababu tunajua kule kuna taji. Na hiyo taji bana, unajua kule bana mbinguni.
Amen.
Kule mbinguni.
Ndio.
Ukisikia hizo taji zina maana yake kubwa sana kule mbinguni Silvia.
Yeah.
Ng'ang'ana sana kufanya kazi ya Mungu kila siku. Ng'ang'ana sana kuenenda katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu kuna siku sasa utavikwa hiyo taji. Ndio inakusababisha wewe ukae sasa karibu na Mungu zaidi. Tutakuwa karibu naye, lakini wewe taji yako ikipimwa kama ni majani, maana kuna majani, umeona? Na kuna manyasi.
Sawa. Yes.
Lakini kuna zile dhahabu. Kazi yako itapimwa kule mbinguni.